Mjofri say hello.
Yaani mimi hata nikiimba Kikisii, Wakisii wanapeana mboga zao na mango, mata anauza mbuzi kesho yake. Siwezi weka mifugo na yeye kwa Kisii.
Hapo sasa.
Because hiyo time yani alikuwa ananiambia, "Geoffrey, uko live? Lakini kuna marayo ni hapa nikuje nikutumie." Namwambia bure hata kababa.
Yeah.
Sasa sasa hii anakuja kunidharau. Hata utumie wa sasa ile umeisha.
Jarasa jarasa NYANYA RUKIA. Kwani unamwogopa nini? Siku hizi nani anaogopa hako kanyanya kamzai?
Nimerukia mimi hawezi nipeleka mahali amenicharasa ati simu tu.
Tinya! Tinya yeye.
Ati sikufiga. Mimi asinilete. Pale kwa watu nyumbani hawezi piga kelele.
Wivu ndiye ako nayo chuki mzima.
Alafu by the way, wacha niwaambie gesi hii kofia nimevaa ni ya nani? Kwanza naivaa kukuumiza wewe. Naivaa. Ulileta kwanza naivaa. Huyu ni ex wangu nimevaa.
Hebu vaa hadi
Ex
Geti umeniita?
t-shirt Joffrey. T-shirt iko wapi?
shati iliraruliwa, si alipigwa ngumi mpaka ikaruliwa.
No, huyu jako kameni bloki.
Mtu anapanda.
Jeptum, atinya hakuna yeye akona ujinga yeye aende huko.
Alafu huyo mama kama dem.
We Geoffrey, ufunguke maliza, ilikuwa ni ya nani hiyo kofia?
Si ilikuwa ya pilot mwenye ameisha.
Geoffrey. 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 Geoffrey.
Eh,
Hebu niweke moderator hapa. Hizi takataka za Nyako zinakuja kuongea ujinga hapa. Niweke. Haya, andikeni sasa. Bloody fool takataka nyinyi. Niweke moderator hapa.
Okay, guys, wacheni kutusi mtu.
Sasa yeye ni mzuri akitusi wengine, yeye akitusiwa unakuja hapo na ujinga zako hapa eti hey, chichi cha wacha kuingilia takataka hii, andika tena. Kumanyoko.
Atena catch feeling.
Huyo mama anatusi watu, huyo mama anatusi watu hii online vibaya sana.
Kwani unampeleka wapi?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mimi sikuongelea mtu, yeye ndiye ameniongelelea. Yeye ndiye amenitusi kwa hiyo live. Ati mtu, ati si mtu. Si yeye ndiye ameniongelelea. Aka kamama kanatafuta depression, kanataka vita tena. Kameshindwa na kinobina. Mimi mwenyewe nitakupeleka mbio, wachana hao. Nitaanza kukusa wale.
Unasema ni Mkisii.
Ni sawa.
NYANYA RUKIA kameniongelelea.
Focus what?
Alafu kakijana kengine sijui kutoka US. Mimi my bro, sikuongelelei. Time nilikula pesa yako nilikula. Sasa sio time ya kubishana, sasa ile ushaisha. Mimi nilikupata sasa ile ulikuwa na do. Wewe unasikia na wewe mwenye uko US. Nilikupata sasa ile ulikuwa na do. Ulikuwa yani unatetemesha hivi. Nilikutoa kwa mwiti ng'a. Si watu wamekuja kukujua baadaye baadaye. Sasa ile ulikuwa unanispoil. Mtoto wa Kikisii, mtoto pacharaki. Ha?
Halo.
Ili pacha leusi lakini lilikutetemesha. Unakuja kuniambia nini?
Hello.
Sasa hii umekuja kuona watu wenye hawana mbele wala nyuma.
Mjofri say hello.
Yaani mimi hata nikiimba Kikisii, Wakisii wanapeana mboga zao na mango, mata anauza mbuzi kesho yake. Siwezi weka mifugo na yeye kwa Kisii.
Hapo sasa.
Because hiyo time yani alikuwa ananiambia, "Geoffrey, uko live? Lakini kuna marayo ni hapa nikuje nikutumie." Namwambia bure hata kababa.
Yeah.
Sasa sasa hii anakuja kunidharau. Hata utumie wa sasa ile umeisha.
Jarasa jarasa NYANYA RUKIA. Kwani unamwogopa nini? Siku hizi nani anaogopa hako kanyanya kamzai?
Nimerukia mimi hawezi nipeleka mahali amenicharasa ati simu tu.
Tinya! Tinya yeye.
Ati sikufiga. Mimi asinilete. Pale kwa watu nyumbani hawezi piga kelele.
Wivu ndiye ako nayo chuki mzima.
Alafu by the way, wacha niwaambie gesi hii kofia nimevaa ni ya nani? Kwanza naivaa kukuumiza wewe. Naivaa. Ulileta kwanza naivaa. Huyu ni ex wangu nimevaa.
Hebu vaa hadi
Ex
Geti umeniita?
t-shirt Joffrey. T-shirt iko wapi?
shati iliraruliwa, si alipigwa ngumi mpaka ikaruliwa.
No, huyu jako kameni bloki.
Mtu anapanda.
Jeptum, atinya hakuna yeye akona ujinga yeye aende huko.
We Geoffrey, ufunguke maliza, ilikuwa ni ya nani hiyo kofia?
Alafu huyo mama kama dem. Si ilikuwa ya pilot mwenye ameisha.
Geoffrey.
Geoffrey. Geoffrey. Geoffrey. Hebu niweke moderator hapa. Hizi takataka za Nyako zinakuja kuongea ujinga hapa. Niweke. Haya, andikeni sasa. Bloody fool takataka nyinyi. Niweke moderator hapa.
Okay, guys, wacheni kutusi mtu.
Sasa yeye ni mzuri akitusi wengine, yeye akitusiwa unakuja hapo na ujinga zako hapa eti hey, chichi cha wacha kuingilia takataka hii, andika tena. Kumanyoko.
Hata na catch feeling.
Huyo mama anatusi watu, huyo mama anatusi watu hii online vibaya sana.
Sasa nampeleka wapi?
Na hizi takataka zinakwanga huko zikimshangilia. But akiguzwa wanaanza kutuandikia ujinga hapa. Andika tena. Utakuwa unaonea Geoffrey na Sudo. Hakuna mtu special kwa hii app kuliko mwingine.
Guys, wacha niwaambie kitu inajua, wacha na aka mama kwanza, aka mama nitakarudia.
Waambie. Hiyo ni baadaye.
Guys, aka mama kako na wazimu. Kameenda kujipendekeza pale kwa wakale ati ndio wakatumie. Kila siku wewe watu wanatoa pesa wapi? Cheza game once, pia watu wakuja kwa kesi tuongee hivi.
Wewe msi, mala.
Watu tuko na madresi tuongee hivi tutiane nguvu. Kila siku umerauka.
Waambie.
Asubuhi uko kitchen. Tap tap the screen. Nitumieni mimi timu kubwa. Timu kubwa. Mpaka siku gani? Watu wengine hawataki. Wewe jikoni tu. Unapika. Unapika leo chicken.
Hata hatutaka bali ya kuamka.
Pesa za Mungu. Kila siku umechukua.
Jesus.
Kucheza games. Unaona vile nilicheza games one case. Mimi tena utakuja kuniona. Sikuwa sijawahi cheza hizi vitu by the way, the official ilikuwa the first. Wewe unaniambia sijui nini hivi.
Yeah, for real.
Mimi mtoto wa Kijerumani sitishiwi na mtu. Mimi mtoto wa Kikisii, mtoto Siwa, mtoto Seki, mtoto anaweza mpaka kutoka Amerika alafu nikutupe kama
Yes. Hello. Hapo sasa.
unakuja na kupikia chakula unaarisa kweli kweli na kuosha.
Kabisa.
Ati mtoto ziwa.
Alafu wacha nikwambie wewe, wacha niwaambie, unaona hata hiyo Steve vile alikuja hapo, hiyo siku aliara mpaka tisi ikaisha.
Mtoto sio mtoto. Yes. Yes.
Nilikuwa nimemwekea vitu za Kisii zile za kumkorogea, akaara akaosha tumbo because nilikuwa nataka aoshe tumbo, akuwe cleanness.
Hello. Ah, kweli kabisa. Kwani ni kesho?
No, usiniletee.
Pigia Geoffrey makofi. Kwani ni kesho?
Lazima angekuwa cleanness.
Ala.
Aliara, nilikuwa nasikia akienda kuochoa nazo. Namwambia jamani,
Tai. Kwani alikuwa anaenda mbinguni?
umetoka Yesu kuja kuara tena. Koma Geoffrey. Alafu sasa hiyo unakuja kunitishia. Kwa nini huku watumia hizo gift? Alafu huyu amechukua pesa Okari. Okari sijui kama ameamka.
Hey.
Wacha niwaonyeshe vile amechukua pesa Okari.
Hakuna mtu atakutishia hii TikTok Geoffrey.
Ameenda amechukua simu ya Okari akiwa mlevi.
Mimi nakwambia ukweli.
Akaenda akaanza kutumia watu gift hapo.
Damn.
Wewe unikome na unikome. Alafu ulikuwa umesema nishukishwe kwa kina Jennifer.
Nisikie unasema eti Nyako anakuja.
Tena ukakuja ukanifuata kwa Jennifer.
Kwani Nyako tunampeleka wapi Nyako matako ende huko eh.
Na wewe takataka unaandika hapo, ende uandike huko pale na tusi wangu hata mimi. Peleka ujinga yako huko. Moderator wa block wakienda.
Wewe always mimi ndakufinya wewe, acha ufala zako hapo.
Kuna wa block waje waandike ujinga, waje waandike ujinga tena.
Mimi siongee ubaya.
Can you imagine Geoffrey siku ingine huyo Nyanya Rukia huyo shosha alikuwa anacheza na King'ang'i. Mimi kugift King'ang'i alianza kunitusi.
Alafu anaenda unajua kitu amenikasirisha.
Takataka hiyo inafikiria kwani TikTok ni yake.
Wacha nitume hii nini dakika moja.
Anakuingilia ukigifti mwenzako.
Wacha ni
TikTok ni yake hataki, yani ni kama yeye ndio.
Toka hapo, acha kuongea ufala wewe hapa chini wewe.
Alafu tukimwongelelea takataka zingine sijui zimetezekea wapi.
Ati toto ziwa. Jose atumalize.
Eti hey, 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 hey.
Hi Judy.
Saa hii andikeni hapo chini.
Atakuingilia si ndio? Akona hiyo ujinga aende huko.
Nataka kuwaona saa hii. Niko na full control moderation hapa. Mtu andikie hizo ujinga za Nyanya Rukia hapa.
guys, nani sikiliza hapa.
Tunapeleka Nyarukia mwenye akona nini ngapi? Tunapeleka wapi yeye?
Sikiliza hapa.
Sisi pia nikome wewe matako wewe.
Nataka msikilize hapa kama si yeye ananichokosanga. Sikiliza hapa.
A small but strong team. Ama ni aje? We were small but very strong. On her behalf, let us celebrate her. Kongoi, Kongoi. We were very strong.
Sikia hapo tunani.
TikTok
Aka kamama nitakaburi kachinyonge. Aka kamama nitakaburi kachinyonge. Nyanya Rukia. Bado hujafukuzwa hapo. Hujafukuzwa hapo. Mark my words. Hujafukuzwa. Sikia.
Alafu mlengo alikuwa anajitetea, sijui akaunti yangu ilipotea, sijui nini nini, sijui siku advertise.
Mimi nilikuwa nimeadvertise account nini yangu. Nikikatusi mnaanza kusema Geoffrey ni mbaya. Mnasikia nyinyi watu mnaandika hapo Nyako. Si yeye amenitusi. Mimi nilikuwa nimemwongelea. Haka mama. Kati mlengo wa kando. Nikikatusi kakiingia depression. Leo nakaombea kachichome na mafuta hapo jikoni. Sasa kanaenda kupiza ile kuku ikarukie mpaka ikaume. Umeona kuku ikiamka iume mtu. Wewe unijui kama mama wewe. Sikia hapo.
We have won, oh, we have won. We are still the strongest, guys. Anywhere Nyako is, anywhere Atieno is, we will always be the winner. Mm?
Ati pali yako ati yeye ndio watu, ati yeye ndiye atafanya watu wawili. Haka kamama. Haka kamama kana nitusi mrengo ya kando. Kama mtu kametoa mimba enda miaka rudi.
Acha na mkunduto wewe.
Umekuja umetoa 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 umetoa. Aha. Ati kameenda huko kwa Wakare. Wakare ni mabeste wangu, tumefanya ile match like my friends baby. Guys, hiyo namba Wakare because jana mkunitumia gift mlituma huko. Hebu saa hii tufanye hapo kazi kwa hiyo namba, kila mtu 10,000 10,000. Saa hii. Wakare walifanya ile game kama mabeste. Because yule demu alinichagua mimi. Kwa nini hakumchagua yeye? Kwa nini mtu hakumchagua wacheze na yeye? Haka kamama kana umangwa. Kangekuwa kando yangu ningechukua hii brush nikasukume mpaka kwa ukuta.
Tulia ni sawa.
Okay, tuachane haka kamama, tuende kwa huyu soga mzee.
Oh, yeah.
Ex soga mzee. Wacha nikuambie. Soga mzee Pilot Proko. Pilot Chip. Pilot Chip nilikukula ile time ulikuwa na pesa. Unasikia wewe kasoga mzee unachinyoa kwa bafu usiku na mchana. Acha ndevu zako kama zangu, tuone kama sitoki white. Unaenda kutongoza Sheri. Sheri ni msichana mdogo, 20 years. Uko 48, kwa ID umeandika uko 38. Stupid. Tukitongozana na wewe ulikuwa 44 years ago, alikuwa kama sasa yako 48, alikuwa 44. Kwa nini ukaandika because ya kazi? Motherfucking. Ulikuwa unanichungulianga hii pacha unasema mkai nikipata ka kijana vile kana ulewalewa hivi. Hey! Ukakuta hiyo siku mpaka Stacy ndiye alikomboa hoteli yenye tulilala. Pale ile akaniweka hapa alama.
Mambo.
Hii alama tuliekana, tuliambiana hiyo time. Mimi nikamgonga hapa, yeye akanigonga hapa. Si hii alama bado iko.
Eh,
Tukaambiana hata kama tumepigana, hii labda tumewekana alama ya forever.
ya mapenzi. Yeah. Ya remember.
But haikuwa ya remember wasichana wakaingililia. Sasa wasichana wenye wanataka do. Si unajua wasichana obvious. Wasichana siku hizi hata waone unakula mavi, hata wakuone umeingiza mboro kwa mkundu, na wao wanataka na yao ingie huku mbele. Kia wasichana wanajilazimisha tu. Wasichana wao mpaka mabeste.
Oi, Geoffrey.
Si wewe unaweza na mtu nimelala naye.
Ah, siwezi I swear.
Ha.
Si ndio nashangaa unasema.
Kia wasichana siku hizi kwani watu wamesota.
Ama hao ni wenye wanapenda kupeleka huko nje. Wale wanaokia wapenda hizo vitu.
Akisijia wasichana wamegeuka, wamekuwa maisha ni ngumu. Aki maisha imekuwa ngumu mpaka mtu hataki kukuachia hata utome mtu mkundu. Mtu hata ukule mtu mkundu.
Hapa mnanunua.
Maisha mtu anasema maisha ni ngumu, hata yeye lazima atingize na mbele. Aki wasichana mnaniudhi. Mabeste wangu sijui wengine.
Amesema alikulipia bili, alinilipia bili kitambo. I don't care. Alinilipia but alinisupport.
Support. Hii hata M-Pesa yako ilikuwaga.
Hiyo time M-Pesa siku ya birthday alikuwa amenitumia 63,000. Alafu na akanilipia yacht. Nilikuwa mtoto mjangu. Kwanza hii kulalana na wazee na zeeka. Sasa ndio nimejirudisha kwa young system.
Ndio usimchambe, kumbuka the good thing.
Hey, yeah, alinisupport hiyo time.
Huyo jamaa naye, achana naye. Sasa umevaa kofia designer.
Sasa hii nimevaa kofia ya nani?
Ndio.
Hata sheria yesi vaa.
Kwa hivyo acha kumchamba, ni hivyo. Ni hivyo.
Guys, hapo tuachie hapo. Siraki nikatasanga tunaachia hapo guys. Thank you so much my people. Watu wangu, hebu tuongee vitu zingine. Thank you. Nimeachia hapo. Tunajifurahisha siku moja, siku mbili, tatu. Kai sisi ni wa Kenya. Tupendane, tuache maneno mingi. Mi mtoto wa 2000 sitaki maneno. Nyanya Rukia sasa zeeka, sasa zeeka, miaka yake imeisha. Utachapa.
Tukuchapa.
Waka nyota ya jeuri. Ondokea fake friends. Thank you.
Yeah, that's true.
Thank you.
Geoffrey
Yes.
mbamaete lakini nomogusi mbamaeti batei.
Ah, ah.
Mm?
Mi huongezaga sukari sometimes nikicharazanga mtu.
Eh, huyo jamani, unaweza tuma mtu
Hey. Mi naweza fanya mtu hata jirushe kutoka upstairs.
Geoffrey,
lakini
Geoffrey,
Mimi. Sometimes hata mimi nafikirianga nikienda kuwatch kitu kama hiyo.
Geoffrey,
unashangaa uzidi kutoka wapi.
Nasema zilitoka kwa mdomo yangu. Natorokanga hata sitaki kuwatch. Brighton sasa
Geoffrey. Poa sana, uko salama?
niko poa kabisa. Kwani uko job?
Thank you, Caroline.
Hapana, mimi niko kwa nyumba, ndio kulala. Niko kwa nyumba.
Oh.
Hata niko salama, nilitaka niteremke nikae kwa comment section but nitakutafuta.
Uko aje by the way? Haina shida, ukiwa na kakitu si unanistua hapo.
Mbona ana sauti sexy hivi?
But nilikuona jana.
Ah, si unajua. Yeah, nilikuwa.
Yeah, nilikuona. Leo reply inbox.
Haina shida.
Sasa hii machungu yote ni ya wote. Si ni ya TikTok. TikTok bila machungu. Alibia yako hapa. Alibia ulikuwa wapi? Hebu nitumie lion yangu wewe.
Wacha apande hapa juu, acha nishuke, sawa?
Peleka Makena.
They thank watu hata tap tap watu walitap tap.
Sasa tunaweza ongea guys, kila mtu Gideon yeye asanteni.
No, Mashawa thank. Wale watu walikusupport. Tap tap unajua karibu
Watu mimi hapana mtoto miyangu.
ah, na mbona Geoffrey upendaji hata kamzungu.
Siwezi.
Kana sauti poa, kako handsome.
Kako kazini lazima kachukue. Hai.
Hata we pia ukapendi yake.
Mimi mtoto myangu, mtoto wa Kikisii nimejua Kizungu. Nikitoka Kenya sikuwa najua Kizungu. Sasa namwambia how are you? Anastuka, hata yeye ananiambia kitambo alikuwa ananiambia sikia Kizungu yangu. Siku hizi anasikia, anaona nimeapprove.
Hizi anasikia.
How are you? You sleep last night well?
That's what. Yeah.
Ananiambia yes. Na mimi namwambia I was sleeping. Sasa nampigia I was sleeping, it's too late. Sasa mimi sasa kama sikujua Kizungu Kenya.
Oh, Geoffrey wangu.
Hey, mimi niko sasa najivunia kukua mtu wa maana.
Jo, nakupenda.
Hey, mi sasa navaa kofia yenye ilitoka US. Ningeipata wapi?
Uzuri wako hujui stress ni nini, unalenga kabisa.
Stress siende siue watu wengine, sio mimi.
You are happy man, you are blessed. Hmm?
Improve, approve, approve ama ni proof. Hiyo approve ama
Kuimprove ama si ni kuimprove? Approve.
Alipia upandi
No, kuimprove pia si ni kuimprove. Si ni kuimprove.
improve, improve, improved.
You have improved. Wanakuja wanakuenjoy.
Au basi wao ndio wananidanganya, si mimi najua. Lakini hawa ni nini? Sioni alipio, trust me. Haina shida yuko.
Geoffrey, uko unapenda English?
Sasa nilisomea wapi niende kupenda English?
Si uniambie ulifika form 2.
Pati hakuna kitu, nilikuwa ni ile kusukumwa tu.
Si mwalimu anaongea na Kizungu, ushikanishi.
Ah, shule yenye nilikuwa hakuna mtu kubaki kwa klasi ingine.
Wanaongea. Lakini walimu wanafundisha na Kizungu.
Wanafundisha zabati, sasa uko tu pale tu hesabu.
Hata
Alafu unaona kama ni form 1. Kuna form 1 inafaa kukuja mpya. So utabaki wewe peke yako form 1.
So mnaambiwa wote muende form 2.
Ni subject gani ulipenda? Juu hata mimi nilipenda.
Chemistry nilikuwa napenda because tunakimbia huko.
Ah, nilikuwa nachukia chemistry, laboratories,
Tulikuwa tunakimbia kufanya hizo vitu laboratory. Sasa nilikuwa naenda naangalia hizo vitu tunawekewa hizo microwave tunafanya.
ai, na physics hizo mimi sikupenda.
So nilikuwa napenda. Sasa hizo nilikuwa napenda, alafu na nini hii ya agriculture.
Agriculture, ndio unapenda basi.
Tunaenda kupanda masukuma hapo kwa shule.
Hiyo hata mimi nilipenda, hata mimi nilipenda.
Hey.
Ah, we Geoffrey yako ilikuwa agriculture juu ya managu na cabbage.
Alafu sasa
Eh, hata mimi nilipenda sana agriculture.
ya mamboga tulikuwa tunapanda masukuma.
Kashamba kangu kalikuwa the best. Na mpaka leo.
Alafu sasa mwalimu alikuwa ananipenda huyu wa chemistry. Alafu sasa tulikuwa tunasoma French.
Wow.
Mwalimu wa French sasa akakufa, alikuwa ananipenda because ilikuwa sasa French, mimi nilichukia French Kenya kidogo kidogo.
Sasa unajua French? Hebu niongeleshe kidogo.
Sasa unaona watoto walikuwa wanachukuliwa, unasimama kwa ukuta hivi, unaanza kujiintroduce.
Bonjour.
Ah, unaanza hivi.
Eh,
Je m'appelle Geoffrey, bonjour, merci beaucoup.
Get ready, get ready.
wow.
Systema Kongene, yani tulikuwa vitu
Ai, makongone tena.
Isiwe makongene.
Makongene. Ah.
Ah, Geoffrey,
Ilikuwa sasa mimi mtu mwingine akienda nilikuwa namcheka mpaka ule mtu anacheka huko mbele, mwalimu anampiga anamwambia toka, unacheka nini?
Uongo. Ati sisitie makongene.
Sasa mimi nilikuwa nacheka watoto wenzangu wakiingia pale mbele, ati amesimama hivi ameanza kusema chuma pia stera. Ninasema sasa kistera hizo ni nini wanaongea? Mimi naanza kucheka mpaka nalia machozi. Sasa ule anaona hata ongei kitu ya baada, mwalimu anampiga anamwambia toka kiboko. Sasa mimi nilikuwa napenda hivyo kuwafanyia jokes. Sasa unacheka wenzangu.
I can imagine wewe ulikuwa, lakini ulikuwa disturbed, disturbed,
Hey. Ah, mimi nilikuwa kati sevens.
disturbance, disturbed.
Why? But lunch nayo ikipika hapo wakiniwekea chakula kidogo, kipeli.
Unakasirika
Ninasema aki mimi sitakuja tena shule kesho. Because sasa kale kachakula usibi.
na vile unapenda, ulikuwa unataka kama uliibia hukuchukua za watu wengine.
Hey, kimara uchukue kwa wale watoto wanawekewa kidogo kidogo wanamaliza, hakuna hata mwenye anaacha kwa sahani.
Kijofrida Githeri.
Oh, walinitesa hiyo nayo. Si, sasa tukitoka shule mimi naenda kwa mate pale anauza mboga, naenda kuiba mbao tate.
Mm.
Ndio kesho niende nayo shule niende ninunue machakula for avocado. Sasa watoto wa shule wanaona kuna tupesa.
Na umeiba,
Si lazima ningeibia mate alikuwa anauza mboga.
alafu wewe ni kamwizi.
Makongeni Secondary nilisomea huko. Akuipa nikapelekwa once nikatoka.
Lakini French ungeimagine ingekufit. French is such a nice language.
Ni sasa hivi nilikuwa najua ilikuwa poa.
Na inakuwa oh.
But huyo teacher akakufa tukiwa tunasoma.
Mi wana hata French ni ngumu kuliko Germany. German is einfach. Dog French. Hey.
Every we una sound wa class 3. No. Mimi niko na certificate ya class 8. So sina ya secondary.
Eh, wezi kama kufika
Yeah, sina ya secondary, niko ya class 8. Ya class 8 si niko na.
lakini English pia hukupenda yani saa za English mlikuwa pia only subject ya English.
Hata ukileta hiyo file receipt, sasa certificate iko hapo.
Na Kiswahili ulikuwa good juu Kiswahili yako iko poa.
Nimepata DE. Ah, Kiswahili gani? Zero.
Saa ni nini ulipenda?
Kwa mtihani hakuna kitu, mimi nilikuwa napata 30, 40, sijui hizo vitu. Hakuna. Si class 8 ni KCPE nilipata 168.
169
Eh, ndio ilinipeleka secondary. Makongeni unajua ilikuwa mpya.
68.
Sio lazima watoto wakuje tu. Bora umepewa uniform, umepeana result.
form 1.
Ingia. Si Makongeni ilikuwa hivyo na Kamkunji.
168 Geoffrey.
Sijui mimi sasa mimi nimetoka ushago.
Haisi kuwa za maana. Kaisi nani anajua Makongeni secondary na hizo Jogoo Road asikuwa shule za maana. Mimi nikiingia tu
Nini?
Queen, hebu tuma request.
Ajaja kwako pia.
niko na hiyo wacha niwaonyeshe certificate ya class 8. Wacha niwaonyeshe.
Eh, 168 Geoffrey ukaenda secondary.
Sasa
Eh.
168. Jumapili makongori lakini Shiro Geoffrey atupimanga.
Haki sometimes anaongea ukweli. Hata mi sometimes ananishangazaga nasikia vitu mpya mpya. Naongea ukweli.
Ah.
Nakuja Kenya leo. Hiyo ni subject mbili.
Jana ulipewa.
Kama nakwambia nimepanga vitu zangu shida.
Eh, hiyo siku juu ulibebana nazo.
Ati Gideon jana ulipewa za macho.
Yeah, mimi nimepanga vitu zangu.
Si lazima nipewe za macho.
Si unaona?
Haki Geoffrey alimaliza KCPE.
Yeah, mimi nimemaliza graduation.
Geoffrey, Geoffrey,
Eh, nilikuwa nangoja ngoja hiyo ya KCPE.
Geoffrey, Geoffrey, nimekuja tukawenda wazimu.
Yes.
Hebu tuvute ka kitu.
Boy Queen.
Nimechoka.
Kupata hata B.
Hata nilijaribu. Nilifanya tuonaye.
Hebu waoneshe wape content mpya.
Hii ndio ilinipeleka nini?
Ulionyesha za wenyewe, onyesha zako sasa.
Ah, mi sifiringi, sinawaambianga tu kweli. Mi siwezi danganya, naekanga vitu zangu vizuri Shiro.
You don't have to show nobody.
Si unaona
La, si lazima uonyeshe.
Kenya KCPE.
No, Geoffrey, si lazima uonyeshe mtu.
Ona
Come on.
Yaani nilipita
Wewe Queen, acha tuone.
Okay, on.
hii.
Okay, it's fine.
Unaona hata English mkisema nilipata C. Au wengine wamepata hii. Unaona nilijaribu.
Ulipata C minor.
Yeah, unaona? Unaona?
Kimtaniua.
209.
jaribu kumaliza.
Nimeamka sahii mtaniua na kicheko.
Hii ndio hii Geoffrey Nyabaga.
Mm.
Mimi nilisoma Rungarunga Baptist Industrial Nairobi.
Geoffrey amesoma.
Nimesoma academy.
Na unajua kuweka papers vizuri Geoffrey.
Mi nasiekanga.
Congratulations, I like that.
Hata passport zangu siko hapa. By the way ndio hizi hapa, si unaona?
Iko wapi 168?
Grade sasa hapa ni gani? Hizi naekangu hapa.
Mimi hata siwezi kumbuka hata grade ilikuwa.
Piloto hizo.
Mimi hata sina hii nini.
Hapa nyuma wameweka hizi vitu, sijui ni nini hizi. Oh, senye ulipata.
Eh,
So mimi nilipata A, si unaona?
ai, ulipata A kwa grade A kwa
Si hapa wameweka grade A, grade A. Sasa hapa nilipata 79 ama? Si unaona wameweka grade.
75 to 79.
Si unaona nikaa nilipita.
Hizi ni marks wameandika hapo marks mark.
Na kwa nini hapa wameandika hii grade 0, grade below?
We, hata umenishtua. KCPE niliona niliwe yangu nilitoa we.
Mi nimeweka.
Kai. Na nilimaliza 8 when
Hii ndio invitation yangu ya Ujerumani.
I think 1990 1990 ndio nilimaliza.
Unaona vile niliko nayo? Unaona original invitation yenye nilitumia.
Ya kukuja Germany.
Mi naekanga kila kitu. Halafu watu wanafikiria mi nilikuja kama marefugee.
Sasa umeonyesha ina.
Yeah, si unaona hata visa yangu ndio hii.
Kwani Geoffrey travel mara moja?
Nimeweka Tanzania.
Oh.
Hapa nikienda Tanzania.
Ulipitia Tanzania?
Ah, si nilikuwa naendanga huko kutafuta riziki.
Ah, ai Geoffrey wetu hivi. Ulikuwa da.
Ah, halafu mtu akiniona hapa mimi mtu asinilete.
Oh.
Mimi ukiniona hata nimekusaidia. Mimi niling'ang'ana, wewe usinilete. Sasa hii nimeweka mafaili zangu vizuri. Mimi hata kesho nikiitishwa faili fulani niko nayo. Naandikanga jina zangu nyuma Geoffrey. Sasa naekanga uchunga na faili zangu vile nimezipanga.
Na nimeona umeweka poa kabisa. Eh, umejaribu.
Nimeelewa kumbe mi ndio mwenda wazimu peke yangu. Anyways, it's normal.
It's normal guys. Na sasa ukichanganya na hiyo, hizo zote ni za Kenya, hiyo sanduku mzima
Kuna za Kenya nimepanga.
na za Germany.
Sasa yenye nimeingia 2019 nimeweka faili nyingine. Saa 2020 umeweka faili nyingine. Si ndio maana faili zimeji.
Geoffrey, that is very very nice.
Si unaona sasa
Tunaona basi umeafford kukaa huku na ninio juu Japan na mapepa.
wakikuitisha pepa lazima uende uingie kwa hizo.
Tunaona na za
Guys, post ni saa nini kwa nyumba ya celebrity? Post gani?
sizo za game maybe.
Tuove wapi certificate ya GC? Ni kuonyesha kila kitu. Certificate ya GC iko hapa chini. Baba mafiles. Hey, huku majuzi usipokuwa na file.
Ai, huku hakuna kuninio.
Au kakijana kametoka hapo kanaitwaje?
Huku
Kamkisisi akako na file. Nani ako majuu ako na file hapa?
hata si moja.
Oh, fitness sasa sikuwa nimekuona.
Watu wana mafaili kaa 10 kwa nyumba na bado zinakuja.
Wewe Geoffrey, si niko majuna niko na files.
Koma Queen. Queen wewe jana, thank you so much.
No, you're welcome anyway.
Na kwa nini mmetoa Esra?
Lakini ati
Kama alikuwa amechoka. Esra alikuwa amechoka.
Hii si ni yule nani, hebu nione
Nani?
Ezra si ni mwenda wazimu pia.
kwa US.
Kanafyetukanga kama kamwenda wazimu.
Hey, aki my queen, si ukaange na mtu kukaa peke yako mimi sitaki.
Ne kukaa peke yangu inaniua, nakuwa mwenda wazimu, walai nakunywa kama what?
Queen A, sis. Queen A,
Yeah.
Yeah.
sis.
Nini nimefanya 209?
Mm-hmm.
209 ilikuwa hapa jana.
Does it look like something is wrong? Hmm? Hebu tusikie hao wanataka nini. Mm. Are you in school? Yeah. I am in school. Mnaendeleaje? Mnitafutie Lady J. Munitafutie Lady J. Mumeamkaje? Geoffrey amekufungulia chai. Geoffrey amekufungulia chai. Eh? Na mtombanga mkundu wanifungulie chai. Am I his partner? Ananifungulia chai. Are you for real? Kwani mimi ni partner wa Geoffrey? Anifungulie chai. Umeolewa na babako. Anakuongelea. Ananiongelea mimi, mi Atieno. Hebu nimsikize. Sijui kama niko na sudo cause nimemblock. Hebu niangalie kama nitamuona. Let me look for a sudo. Anasema unapenda Wakale. No, Wakale wananiheshimu. Wakale wananiheshimu. Eh?
Hebu tumsikize.
Akwe cleanness.
Ah, kweli kabisa. Kwani kesho?
Asiniletee.
Pigia Geoffrey makofi. Kwani kesho?
Lazima angekuwa criminal.
Ala.
Kariara, nilikuwa nasikia akina kwa nazo.
Hii ni takataka ya Germany, useless piece of shit. Nijikute ninagiuna mtu kama huyo. Mtu ana mbele wala nyuma, ana tieno. Ha! Ati wamekaa hapo wanachemsha nini? Wengine wanachemsha vinembe wakiniongelelea. Nijikute. Yani mi guys, I have blocked so many people including bloggers. Lakini unapata mtu bado anakublog. Yani inaitwa obsession. Unapata umeblock mtu na mtu bado anakuzoom. How does it work? Hmm? Angalia huyu mama.
Hello.
Hi, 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 hi Nyako. Hi Atieno.
Hi. Hi.
Hii ni saa ngapi?
Ati
Jamani, ni saa ngapi dear? Time.
ne. You know what happened? Nilishtuka.
Yeah.
Nilishtuka saa 9 za usiku.
Yeah.
Then I tried going back to sleep, ikanishinda.
Yeah.
Nikaamka. Sasa unaniongelesha na unadu.
Yeah. Oh, mi ni hukulala enough usiku.
Hey, unapiga kelele, mi siwezi ongea na wewe.
That's the thing. Ah, ah, sina move, natembea. Sinaenda naenda kwa nini? Place poa ya nini ya tap tap. Niko place mbaya. Okay. Nipe tu one minute nifike alafu tuongee. One minute. Aya, nimefika. But don't leave the compound, okay? Don't leave the compound because there's no one out there. Yes, I'm done. I'm done. Sorry about that.
Watu wanasema hii sweta haina nyota.
I'm just moving from one building to then another.
Naenda kuitoa.
Ati?
Wanasema hii nguo haina nyota, nikaitoe. Nitaitoa. I like the way you guys are concerned about nyota.
Yeah. Ni kwa sababu unajua kwa nini? Kwa sababu wanajua tutawacharaza tu leo leo hii.
Hello, hello Nina. Let's talk later, okay? Have a nice day. I love you.
Okay, later.
Our legit has written, good morning from here. How are you doing? How is everything going for you?
Amenisalimia legit wetu. Ametumia salamu.
Akusalimie kama nani? Akusalimie kama nani? Akusalimie kama nani?
Naweka the right phone. Hii simu ingine si poa. Naweka hii simu mzuri. Lakini haicharge, hiyo ndio shida. Sasa ulikuwa unaongea, sasa unaweza endelea kuongea. I think it's now okay.
Kuna vile you can set your phone no screen recording. I don't use my phone during lives. Natumianga iPad. Natumia iPad. Saa hii nime block 50 bloggers. 50. 50. I don't want to be blocked.
Wenye wamekublock.
Wenye hiyo ni kionjo. You know when I scroll napata mtu ameni block na block.
Yeah.
Nikiscroll napata na block. Wako there are more than 100.
Sasa Nyako, naenda kuswap simu, utaanguka lakini nitakupick tena. So sorry. Sorry about that.
Hebu guys, hebu niwaulizeni. Let me ask you guys. Si ati ninaongelelea mtu.
Lady J, you are here.
Yeah.
I want to ask you a question and be sincere with me.
Yeah.
Ulize, have you been watching me since I joined TikTok?
Say again, ask the question again.
Mi sitaki unichoshe.
Ask again. Guys, ameuliza nini? Guys, ameuliza nini? Sijui nilikuwa nafanya nini sikusikia. Yeah. Guys, ameuliza nini please? Comment section nisaidieni.
Sasa hizo dogi zinatupigia kelele.
Oh, have I been watching her since she joined TikTok?
Hizo dogi zinatupigia kelele Lady J. Si uzifungulie zitoke nje.
Alafu zitaua paka yangu moja mwenye imebaki na utafurahi.
I thought you have a compound.
I do have a compound. They'll be here in the compound. But my cat is also how. Have you been watching her?
Tuweke kitten kwa kennel alafu uachilie dogi ziende nje.
Ngoja, unaniuliza have I been watching you?
No. What I wanted to ask is, mimi naenda kuitoa kama hamuipendi.
Yeah.
Lady J, what I'm asking is this. Ulikuwa ile siku nilikuwa ninasafiri saa 7 za usiku nikienda kulipa bili ya Geoffrey kama alikwama in another city.
Yeah, I remember. I remember that time.
Do you remember me leaving my children alone and going to rescue somebody that I should not have rescued at all?
Yeah.
Juu hana kitu inaitwa asante. And since then, huyu kijana akadevelop chuki na mimi. Utafikiri kuna mali tulikosana ama kuna, imagine nilimlipia hiyo bill na nikambeba na hiyo tuktuk yangu, yeye na Sandra na marafiki zao wengine, na nikawapeleka hotelini. That was a good Samaritan gesture, guys. He was not entitled to my help in any way. Saa hii ananitukania nini? Saa hii huyo mkundu firimbi ananitukania nini kama sio kutafuta clout na jina yangu? I owe him nothing. Nyente, zero. I move on. Na mimi hakuna siku nitakuja kumsupport kwa hii TikTok. Hakuna siku atakuwa na event ni msupport. Never. I swear to myself. Afiriwe mkundu polepole, awachane na mimi. Lady J, tuendelee na safari yetu. Watu wamesema nitoe hii nguo, wacha nikatoe hii nguo. Na wewe pia kama uko busy na mafundi, fanya kazi ya fundi, zima TikTok.
Jamani, si nilikuwa nakuongelesha na sikuwa niko muted, najua niko muted.
If you are busy with TikTok, nini mafundi, funga TikTok, uende ufanye kazi zako za ufundi.
Si nilikuwa nakuongelesha, sikujua niko muted. Kwa nini guys hamkuniambia niko muted? Wapi fundi hapa? Hebu angalia. Hakuna fundi hapa. Ni mimi na wewe yawa. Si ni mimi na wewe. Ni venye tu sikujua niko muted. Kwa nini Atieno anani address guys? Atieno hata wewe focusing na mtu mmoja at a time. Sasa una address Geoffrey, unani address nikome. Jesus.
Geoffrey ni muaddress kwa lipi?
Si uko una address, sorry. Uko una address.
Mimi ni address Geoffrey kwa lipi? A refugee in Germany ni muaddress kwa lipi? Ukome.
Sikujua niko muted. Unajua nilikuwa namuongelesha. I didn't know I was muted. You know. I didn't know I was muted. Wacha huyo dogi atolewe. Wacha ni mute 1 minute.
You're not going to your room.
Doch, gleich.
Kuna baridi, kuna vile ninasikia baridi leo guys. Mtanisamehea.
Ah, Mama.
I'm online. Don't talk.
Unmute. Yeah, nime unmute guys. Wamefunguliwa sasa, wako free. But niko na issue ingine moja na hiyo ndio inasortiwa. I don't have clean drinking water. So I'm trying to send someone to bring. Anakubeba. Mbona anakubeba hivyo? Rita, nani ananibeba?
Wewe ambia huyo Rita nitamblock asiniongelele. Mi si mamake.
Guys, nachukuanga hizi vitu za TikTok serious jamani. They are not that deep, imagine. Hebu mrelax.
So am I good? It's cold. Nasikia baridi.
Leo tutacharaza. Hebu ona kenye amevaa. Leo
Nasikia baridi.
Sasa anafanya punishment.
Wamesema hiyo udi ingine haina nini?
Tutakanyaga.
Haina blessing.
Hebu tupatie hii costume jina. Guys, hebu tupatie hii costume jina tukanyage nayo. Jesus.
Niko sawa.
Hebu mwangalie Google anasema nini ile side. Hebu mniangalie. I'm very sure. Ona. Ako mpaka na mkia guys. Eh. Haki nisitumiwe lion. Nikitumiwa lion you're dead. Nikitumiwa lion. Jesus. Hii atafanya frog jump all around the house in that nini labubu whatever. Hmm? Ata frog jump na labubu. Gay. Anyway, Nyako tuanze. Ama nioda maji kwanza. Ukipata lion leo tutauliwa. Eh, leo Gugu nikipata lion Gugu you are dead. Yeah.
Haya.
Mtayarishe tu hata nyinyi lion yenu. Sawa, mtayarisheni tu lion yenu Rosa. Yeah. Nyako wacha ni sort out ama tuanze tu.
Ngoja, haya leta maji kwanza. And then
Wacha nilete maji, wacha nilete maji. Yeah.
Lady J, nijibu.
Yeah.
Why are people blaming me for supporting a Kenyan lady in her game? Najua hata wewe ulipeleka matako huko. Kwa nini mnani blame? Nimesupport mtu mwingine. Kwani siwezi kuwa na choice? Ongea.
Mimi hizo vitu nasema sijaona. I don't scroll FYP these days because mimi niko busy na tap tap. Sijaona
Angalieni vile anacheza damu.
hizo vitu. Mimi sijaona hizo vitu. Mimi nilipelekea Geoffrey the few ati nani
Haya, tunaendelea na mboka ama hata hana network.
iko kwa blog ama
Jesus Maria.
tuendelee, tuendelee, tuendelee. Let's just continue. Let's just continue. Yeah. Guys, team, let's work together. Let's work together, team. Tuna tap, tuna share. Now, Nyako, kabla tujaendelea na mboka, sawa? Can we agree on a time that is whatever? Because 11:45 is not the right time to start mboka.
Yeah, that's true.
You know, some of our gifters are in America.
I wanted to explain to you what happened, but you are too busy with your bullshit down there, so siwezi kuji-explain.
Yeah. Can you explain? Because maybe hii haileti shangwe, to be honest. Like all my gifters in North America saizi wamelala, wameenda kulala. Kuna tu wenye wachawi just a few wachawi wachawi. Yani kama nimeona nani Nani? Nimekuona nani? Wewe wenye nilikunyorosha na Interstellar 5 nimekuona. Yeah. Yeah, nimekuona. Sitataja jina yako kwa sababu ni kama kuna uchawi uchawi. Are you a night runner? Why are you not
Wise man, welcome.
asleep? Yeah, anyway. So that we really need to be serious about time. Maybe the latest naweza anza mpaka ni 9 a.m. to be honest, which is 8 a.m. your time.
Yeah, I told you what happened.
That is a reasonable time.
Unajua, we are talking over each other. We cannot understand each other.
But
The problem is you do not have the right network.
okay.
You are using a cheap telephone and we cannot understand each other at all. We are talking over each other all the time. Wacha ni kumute juu unaniwestia time kujiexplain over and over again.
Right. So
Guys, nine roses hainihusu. Akatafute network ama vae headphones. But
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.